Ameamka na bashasha kutokana na namna ambavyo matokeo walivyopata katika timu. Kuna watu wao walifanya vizuri katika mechi yao, lakini mtu mwingine amefanya vizuri kwenye mechi yake, lakini tofauti, mmoja alikuwa nyumbani kwake, mmoja alikuwa nje ya nchi. Kwa hiyo niseme jambo limekuwa jema, jambo limeendelea kuwa zuri.
Bana, wanasema mmepata ushindi, lakini kwenye kundi lenu wale ambao mmecheza nao jana walikuwa vibonde sana.
Ya, wache waseme kama kuna mtu anapata nafasi ya kwenda kushiriki katika mashindano ya shirikisho barani Afrika kibonde, basi watu waseme. Lakini wao wanatakiwa waje na evidence kwa sababu gani wanaitwa vibonde. Kuna watu pia walifungwa mpaka hivi sasa hawajawahi kupata matokeo mazuri katika klabu bingwa barani Afrika wala point tatu.
Nani? Nani?
TP Mazembe hajawahi kupata matokeo yoyote katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika point tatu. Kwa hiyo unapokwenda kuzungumzia kwamba fulani kibonde, nawe angalia katika kundi lako nani kibonde. Sisi hatujali yote atakayekuja tutampasua ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kutimiliza azma ya Simba.
Ile si klabu bingwa na nyinyi simpo shirikisho.
Sawa, ni makombe mawili tofauti.
Kuna utofauti.
Ni kweli kuna tofauti, lakini tofauti uliopo ni jina na tofauti uliopo ukubwa wa mashindano ukizungumzia, nenda kaangalia spirit ya upambanaji.
Na ukubwa wa mashindano KISUGU. Ile klabu bingwa ni shirikisho.
Nenda kaangalia spirit ya upambanaji. Nenda kaangalia timu ambazo zinashiriki katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Unajua shida, waandishi, kuna muda lazima mzungumze ukweli. Beka na Bakari inawezekana kwa moja tofauti yao katika maandishi wanavyoandika majina yao.
Maana yake nini?
Tofauti yao labda inawezekana kwa namna ambavyo wapi anaitwa. Beka anaweza anaitwa Dar es Salaam, Bakari akanaitwa Rufai bin Basra. Sio umeelewa vizuri? Leo nenda kaangalie shirikisho, kumekuwa na ushindani mkubwa tofauti na klabu bingwa barani Afrika. Makundi mengi ya shirikisho barani Afrika mpaka hivi sasa hawezekani kujulikana nani anakwenda robo finali, nani haendi. Lakini yako katika makundi ya klabu bingwa tayari yashajulikana nani anakwenda nani haendi. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni kweli mashindano tofauti, lakini mimi nafikiri mashindano yamekuwa makubwa sana. Kuna baadhi ya timu zipo katika ukanda huu zilipata bahati ya kwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Nyinyi mliwasifia.
Nani hao? Si Yanga? Ndio cheza.
Sasa kama nyinyi kipindi kile mliwasifia, kwa nini leo mnasema mashindano madogo?
Tumefika finali KISUGU. Ukubwa kwa sababu kuna klabu bingwa na kombe la shirikisho.
Sawa, wakati sisi tunafanya mashindano uzuri katika mashindano klabu bingwa barani Afrika, tunafika robo fainali, waandishi tulipewa jina gani sisi?
Mwaka robo.
Jina la mwaka robo tulisifiwa au tulibezwa?
Mlisifiwa.
Mwaka robo
Mkabezwa.
Mlisifiwa.
kusifiwa au kubezwa?
Kusifiwa. Maana ni ngumu kufika robo.
She, mimi nasema kuna muda lazima utafika, kila mmoja atapata akili. Kuna muda unamlazimisha kichaa kupona. Sisi mwaka huu Simba tunawalazimisha vichaa kupona.
Nani vichaa sasa wa KISUGU sasa?
Matokeo yake leo wanajua wanaanza kuvunja vidole, timu ile bwana haijawahi kushinda. Ala, mtoto wa kiume wewe.
Ndio. Hata wao wanaenda robo KISUGU. Simuona ile kundi lao ile.
Robo wanaweza kwenda kwa namna moja au nyingine.
Ina namna moja.
Moja, kwamba taifa tukubali kujidhalilisha.
Kwa maana ipi KISUGU?
Taifa tukubali kumpigia magoti Ibenge. Sasa kama wako tayari, mimi siko tayari katika hilo.
Si uzalendo.
Kama wako tayari wanataka kwenda robo finali, basi waende kuwapigia magoti Al Ahly.
Si watashinda zao?
Waende wakampigie magoti nani? Ibenge. Na mimi ninavyojua Waarabu lazima watakuja na masharti. Bwana kweli ukitaka sisi tukusaidie.
Watashinda KISUGU. Kwa nini unapiga magoti KISUGU? Kwa nini? Kwa nini unapiga magoti?
Ukitaka kwenda robo lazima umpigie magoti Al Ahly je.
Si watashinda zao zote.
Sawa, lakini Ibenge umpige magoti Ibenge unakwenda kumfunga Mauritania. Usiku mchana kama ulishindwa kumfunga katika uwanja Benjamin Mkapa, tunafunga Mauritania.
Atashinda, nyinyi mmeshinda yeye.
Yaani yule Mavara, ngoja nikwambie, Mavara ukweli uko hivi.
Nyinyi
Mwanadamu ikifika mahala hali ikiwa ngumu, kuomba sio nini? Sio dhambi. Sasa hivi watani wangu waende wakamuomba Ibenge. Lakini katika kuomba Waarabu na wajua, Waarabu wanakuwa na masharti na mimi masharti yao najua yanakuwa magumu.
Unaweza.
Sasa hivi mwalimu Yanga masharti yakitolewa aende akatimilize.
Na goli.
Swaiba yako na Godi Yanga.
KISUGU, kwa maana hiyo huoni namna yoyote kwa Young Africans kuweza kufuzu katika hatua ya robo finali?
Hakuna namna, niliwahi kusema na nitaendelea kusema, hakuna namna, hakuna chochoro ya Yanga kwenda robo finali ya mashindano ya klabu bingwa.
KISUGU anashinda. Watashinda. Mbona nyinyi mmeshinda wewe?
Shehe, kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika sio kazi ndogo. Unapozungumzia robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, maana yake unazungumzia katika timu 810 kwenye bara la Afrika, timu 8 zitakazobaki wewe uwemo. Timu pekee Afrika Mashariki iliyodumu katika standard ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika miaka 4 mfululizo ni Simba Sports. Wao wanatafuta robo ya kwenda kumuomba Ibenge. Sasa hivi wanasema tukienda kwa Ibenge hatupe hata suluhu, wanaomba suluhu sasa hivi.
Wanaomba suluhu kwa Ibenge. Wanaanza kashinda pia KISUGU.
Labda kushinda njaa,
Kwani hawezi kushinda?
labda kushinda njaa.
Si walishai kushinda Yanga pia away kipindi kiwa kwa shirikisho.
Wapi? Nani kamfunga nani? Kamfunga nani? Yanga mwaka jana anashiriki shirikisho, timu mbili alikuwa naye katika kundi zake hachezi ligi kwenye nchi yao. Marumo iko wapi
Iko South Africa bwana.
kwenye ligi?
Sawa.
Sawa nini?
Imeshuka ligi.
Che, lazima kuna muda tuzungumze ukweli. Taifa hili kuna muda lazima linahitajika liishi kwa amani. Taifa tumejipambanua, tumejiondoa katika section ya kuomba kwenye taifa, kwa maana tunajitegemea. Lakini Yanga wanatulazimisha taifa lionekane ombaomba.
Kivipi?
Haiwezekani taifa hili tukae tufikirie leo wavunja vidole waseme twendeni kwa Ibenge tuzungumze naye atupe hata suluhu. Tushatoka kwenye kuombaomba. Lazima ule msemo kila mmoja ashinde zake tusimame nao.
Mbona Kisugu umeshaanza kusisitiza sana kuomba kwa sababu mechi bado.
Mimi si niko nao mtaani kule. Twendeni tukamuombe Ibenge atupe hata suluhu.
Unazijua. Wanaomba. Kisugu bana, nyinyi jana mmefunga goli moja ya goli zuri kabisa la Jean Charles Ahoua, lakini pia na wao walifunga goli bora kabisa la Clement Mzize. Wasifie basi kwa ile goli pia.
Kwanza kabla sijajibu jibu lako twende kwenye peji za CAF.
Ile goli la Mzize.
Ngoja, ngoja, ngoja tulia. Unajua mimi nikilala nikiamka naangalia mpira.
Ni relax.
Wewe relax Mavara mwenyewe.
Kisugu umekuja na mood leo.
CAF wamezungumza goli gani bora wameliposti.
Jean Chasa.
Wewe unakuja kulazimisha magoli yako njunjulwe nchwale hayo.
Kwa goli la Mzize la
Wewe mechi ya Yanga Dar es Salaam Young Africans kabla mechi yao haijachezwa na TP Mazembe, mimi katika watu na waheshimu katika mpira nchi, niseme ukweli, Mungu ananisikia, ni Edo Kumwembe. Edo alijua matokeo yale kabla ya siku tatu.
Yes,
Ushahidi mimi nao, alisema Yanga anashinda goli tatu, maana yake ile mechi tayari watu walikuwa washajua matokeo yake. Kuna mechi gani duniani namna hiyo?
Watu wanabashiri tu.
Anabashiri bana Edo, walikuwa wanabishana Balevo pale.
Swala sio kubashiri, swala la sio kubashiri.
Walibashiri.
Wako wangapi walisema goli tatu?
Inawezekana kubashiri. Si hata mikeka watu wanashinda wengi.
Wangapi? She, wangapi?
Mikeka wanashinda wengi.
Wangapi? Watu walijua kuna mpira na kuna mazingaombwe.
Kwa hiyo yale yalikuwa ni nini?
Kwa mazingaombo yale.
Mpira limechezwa jana Tunisia hivi. Mpira linakwisha, CAF anaposti goli bora. Kwanza lazima niwarudishe watu ambao wenye kalba ya kuzuia muda wote. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo je, nikishaweka viungo wawili wazuiaji maana yake Kagoma pamoja na Ngoma, timu hii tusende kushambulia kwenye counter attack, tunahitaji kwenda kushambulia. Nani ambaye anaweza kutupeleka kwenye kushambulia sasa hivi? Anamuingiza Deborah Fernandez kwenda kusaidia timu inapokwenda kufanyaje? Inapokwenda kushangilia. Mwalimu anamuingiza center wetu yule Shamu Karubu, sio?
Chamuka.
Mwalimu anamuingiza kwa sababu Waarabu kuna muda lazima alikuwa anapiga mipira ya juu, lazima niongeze watu wenye kali ya kwenda kupiga vitu. Kwa hiyo waandishi, tunapoangalia mpira kuna muda mwingine lazima tujue mpira science, lazima tuutizame kwa namna moja au nyingine. Kwa kila mchezaji wa Simba atatumika kutokana na opponent namna ambavyo alivyo. Nawapa mfano mdogo ambao sikutarajia kufika huko. Simba tulipokwenda kucheza na Singida Big Star, nyinyi waandishi mlimuoji kwenye place mwalimu, mwalimu akasema mechi hii najua ugumu wake na kwenda kuwachagua wachezaji walio bora. Hivi kuna mchezaji ambaye Simba sio kwa bora, lakini kwa sababu gani anajibu lile?
Inawezekana labda.
Anajua kwamba anakwenda kwenye ubora kutokana na namna ambavyo mechi jinsi ilivyo. Kwa hiyo mwalimu anakwenda kupanga timu kutokana na jinsi ambavyo opponent alivyo.
Kisugu, umeniuliza swali hapo kuwa Simba kuna mchezaji ambaye sio bora, lakini hivi karibuni kuna kauli ya Ladack Chasambi ilizua utata kidogo mitandaoni, ambapo alimtaja Max Pia Nzengeli kama role model wake akiwaacha wachezaji wengine wa Simba. Kuna namna yoyote ambayo jana Elie Mpanzu Kisibila alionyesha ambapo Chasambi hakuweza kumuonaga Mpanzu akicheza kama vile, au mechi ya jana inabidi Chasambi airudie tena kuitazama ili aweze kumtaja tena Elie Mpanzu?
Mimi nafikiri siku zote na wengi kusema katika maisha, kwanza heshimu sana mawazo ya mtu. Endapo kama uheshimu mawazo ya mtu utakuwa unamkosea huyo mtu. Sasa mimi naamini swali lako zuri na nimelipenda. Mtafute Ladack Chasambi ndio atakuwa na majibu sahihi.
Wewe una
Maneno anayosema Kitete Nchange, Shabalala anawasikia. Haya maneno aniyosema Semanile Hamza anawasikia. Wao hawatawajibu kwa maneno, wataenda kuwajibu kwa vitendo. Leo Simba anakwenda kuchukua ushindi katika ardhi ya Waarabu nchini Tunisia. Wanalo la kusema, aibu yetu aibu yao,
Kisugu, si wataje na ulisema 2025 utawataja?
aibu yetu aibu yao. Nawaambia wakae wajitafakari kwa ukubwa na mvi walizokuwa nazo.
Siku zote fadhila isikununue. Fadhila ikununua mwisho anakuwa nini? Mtumwa. Hawa vizuruhuda ninaowasema taarifa itawasikia. Iko siku, kwa sababu wanaishi kwa fadhila na kununuliwa, anaweza akamchukua shemeji yake, anaweza akamchukua dada yake akampeleka kwa shemeji yake kwenda kununuliwa chips na kuku, kwa sababu anapenda kuishi katika hela, hapendi kuishi kwenye ukweli. Tasema sisi tunaitwa machawa kweli, machawa kweli. Tutaendelea kuiunga mkono timu yetu na tutaendelea kuisupport.
Sijasikia leo ukimtaja Simo Zubeda, Bi Zubeda, Bizube.
Kamanda huyo,
Mechi yake ya kwanza ugenini ya kimataifa.
kamanda ndio mwanamama wa kwanza sio wa klabu ya Simba anakwenda kuchukua ushindi katika taifa ya Waarabu. Jana nilimwambia sio hongera sana, akanambia KISUGU asante, endelea kuniombea, kuna mambo makubwa yanakuja kwenye Simba. Kubwa ni kumuunga mkono tu sisi. Lakini kabla hatujamuunga mkono, kwanza tuseme na hivi vipaka vizuruda vinavyobeba azima kuleta kwenye majumba yetu. Wewe mbona unataka kunitoa katika hivi vipaka hivi?
Hutaki kuwataja KISUGU. Wataje.
Mavara, mbona uko kimya?
Anaogopa.
Namsikiliza.
Yanakuumiza, unaogopa?
Moyo wake unadunda.
Nasema mimi.
Moyo unadunda.
Mimi namsikiliza.
Yuko mtu mmoja anapenda sana Yanga. Zamani alikuwa anafanya kazi Azam, anamuita nani huyu?
Matangazo Yanga.
Anaitwa Dominic Salamba.
Eh.
Yeah.
Mpanzu mchezaji wa kawaida. Dominic, tunakuheshimu. We mtu wa mpira, sema kwa star.
Mwambie, mwambie, mwambie hapo.
Waheshimu wachezaji wa Simba, wape hadhi yao na nafasi yao. Leo hii Salum Abdalla Tayageni akamchukua mtu ambaye sio mchezaji. Clatous Magori wanajua mpira, wameongoza mpira. We Salamba nani unakuja kusema wachezaji wa Yanga wa Simba zarani?
Imekuuma.
Sisi tutamsema yoyote, tutamwambia yoyote, kwa sababu tuko tayari kuchimba, wakichimba tuchimbe nao, tuko tayari wakiruka turuke nao.
Shukrani sana.
Mkiniletea mike msee wa oga nasema mimi.
Mbona wenzako wa Simba umeshindwa kuwataja?
Mtaja tu salama tu hapo nje.
Eh.
Simba ndege vicheche. Wale kama ndege wanaitwa vicheche.
Eh. Ndio uwataje sasa.
Hivi leo wanasema mnaoje? Si mnaoje? Nendeni mkawaulize zile kauli zao za kusema Simba ashindi ugenini. Wataendelea kusema.
So ukiangalia rekodi
Na nimwambie na nimuombe sana Madam CEO.
Bizube
Wakati huu ni wakati mwafaka kwake. Ameonyesha njia nzuri na ameonyesha misimamo. Ni mtendaji ambaye hapendi sana kukaa katika vyombo vya habari. Ni mtendaji ambaye anapenda sana kutenda kuliko kuongea. Mtendaji mkuu wa Simba anafanikiwa kwa mara ya kwanza toka 2003 katika taifa la Waarabu. Simba tunakwenda kuchukua tena pointi wapi?
Tunisia.
Tunisia.